Hii ni historia kwa all pianist worldwide. Inasemekana kwamba pianist hatutoi sadaka, sijui tunapenda tu mapenzi, huh? But the truth about this ni gani? Huh? Yes, inaaminika kwamba hatutoi sadaka na the reality ni kwamba hatutoangi sadaka. That's the reality. Unajua ni kwa sababu gani? Hapo tangu mwanzo, tangu piano ianze kuchezwa maybe duniani, chenye naamini ni kwamba inajulikana kwamba pianist hawatoi sadaka. So any person mwenye ana learn piano immediately anaanza hatoi sadaka because inajulikana kwamba hatutoangi sadaka. So leo hii, saa hii, wakati huu, ninaomba tutoe hiyo mawazo kwamba pianist hatoi sadaka. Na pianist yote ambaye anaangalia hii video, ninaomba kwamba badilisha hiyo nafasi, badilisha hiyo situation kwa church yako. Inajulikana kwamba yes, hatutoi sadaka, lakini tafadhali kuna damu ya ukoo ya pianist worldwide kwamba we don't give tithe, we don't pray, hatuombi. Kazi ni kuplay play tu some melodies, some strings, wakati watu wana base kwa maombezi. No, tafadhali situbadilishe hiyo hali. Wengi wetu sisi ndio tuko na mapenzi ya hali ya juu. Tuko na history mbaya sana ambayo ina let down huduma yetu, ambapo Mungu anakwazika sana. Inasikitisha sana. Inafanya yani tunakuwa kwa hali ambayo haipendezi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuna hiyo damu ya ukoo of which ni real, si kwamba ni uongo. Pianist ukijua tu keyboard, wewe ni kukatia katia tu, wewe ni kukatia katia tu. Hapana. Mimi na wewe tubadilishe hiyo hali. Na tukifanya hivyo Mungu anafurahia. Kwani ni lazima ukuwe na dem kila place unaenda kuplay keyboard? Ni lazima wewe ndo sasa ati wewe ndo uko na dem, umeitwa tu semina mahali uko na dem. Umeitwa tu church sijui gani umesha. Hapana, that's not how God works. Mungu hajakupatia hiyo kipawa ya kucheza vyombo. Sasa ti demo unacheza ndio demo unapata girlfriends, dems. Hapana. Yaani huko nje tuko na jina mbaya. Ukisikia tu huyo ni keyboardist, kazi yao ni kudunga tu, eh? Wanadunga tu hata wanashinda pastors, eh? Yaani sijui kama unaelewa chenye najaribu kumaanisha. Pianist, keyboardist, tafadhali acha tubadilishe hii hali. Saa zingine tuna feel like sijui tufanye nini, lakini hivyo ndio imekuwa. Lakini wazo ni kwamba si tunaweza badilisha hiyo hali. Tuache tu kukatia katia, eh? Na katia katia tu ovyo ovyo. Hatuombi, kazi ni kuplay na keys. It's not that way. Hatutoi sadaka. Hata ni vizuri sana wakisema tu, ukisikia tu I think kwa church yako najua kwamba ikifika wakati fulani ni wakati wa kutoa sadaka. Can you just toa hiyo pesa yako uko nayo, kama ni kwa simu wapi, peana wa kwanza alafu rudi kwa muziki. So the problem is that una play piano of which wakishatoa sadaka unasahau, na wewe pesa unataka kukulia kangumu. That's why kila siku uko tu chini, kila siku yani tuko kwa maisha ya mateso, maisha ya vifungu sisi wana muziki. Japo kuwa mnaweza ona mimi niko chini ati kwa sababu Alvin ndo at least naanza kujifunza piano, so siwezi waambia, lakini it's something that it's real. Let's change that situation, because Biblia inasema kwamba tumpe Bwana sadaka, tumtolee Bwana dhabihu iliyo hai. Kwanza ianze na sisi, ianze na sisi. Unamaliza service, unakatia dem kwa praise and worship. You go do your nonsense there, alafu sasa tena next time. Acha Mungu atusaidie tu. Cha maana sana tutoe sadaka, tuache a lot of relationship, tuache a lot of relationship.
Na tukumbuke kwamba kuna kuomba. Tusikuwe tu tuna play, tuna base a lot of keys. Yeah. Story ni mingi lakini acha tutuachie hapo. To all pianists, to all keyboardists, to all instrumentalists. Acha niwaombee kwamba Mungu awakumbuke kila instrumentalist popote alipo. Mungu tukumbuke, tubadilishie hali kwamba wana keyboardist kazi yao ni kukua sijui aje. Yaani jina yetu ni mbaya Mungu, tunakutumikia. Hatuhitaji kukua katika hali ya kujificha jificha, hali ya aibu. Hey, kila siku. Hapana Mungu, hii hali unaweza ibadilisha. Tunaomba Mungu tusaidie, Mungu tusaidie. Sikia vibaya sana.